Alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'du. Nahnu alana fi thawr, darsu rabi'u athawru, ng'ombe dume. Pana thaurun hapo, maana yake aina za maana za maneno hizo, ng'ombe dume. Dhillu, adhillu kivuli. Tarfa'u, tarfa'u maana yake ananyanyua. Al-abar kisima au visima, ni jamu hiyo. Irwa ule umwagiliaji tunasema. Dars uchakachuaji au ufikichaji wa mazao au pururaji. Ajalatun maringi. Athaqila ni kitu chote kilichokuwa kizito kama mzigo nini, mzito wote. Silsila ni tunasema mnyororo kwa maana moja, au mtiririko, au kitu chote kilichokuja kama mnyororo kikaa kimekuja katika njia hiyo ya pete pete. Bariza kilichokuwa wazi kabisa. Tastarihu manake ni anastarih, nastarihu tunastarih. Faqala almusannifu huna ara thawraini fi hadha arrasmi, bimaana ara, mimi mwenyewe ara, nawaona, ara thawraini, ng'ombe wawili, fi hadha arrasmi, katika picha hii. Athawru fi biladina yaduru fi saqiya, yani athawru fi watanina, bilad bimaana alwatan, nchi, fi biladina, fi watanina, yaduru fi saqiya, min dara yaduru, dauran, mzunguko, wanazunguka zunguka, wanatembea, fi saqiya, katika umwagiliaji maji, allati tarfa'u alma, umwagiliaji ambao huwa wa kuchukua maji, minaturai, kutoka katika suyul, michirizi ile, wal aba, na visima, liirwa zari, kwa ajili ya kumwagilia mazao. Wayadhuru kadhalika bin nauraj, na wanazunguka vile vile hawa ng'ombe wana daurani zao, bin nauraj, kwa vijembe vidogo vidogo. Nauraj ni vijembe vidogo specially kwa ajili ya kuokotea mazao katika shamba. Wenzetu katika mashamba yao wana vigari wanapitisha mle, kama machungwa wanapitisha wakiwa wakichumia machungwa, kama mpunga lile gari la kuvunia lile, kama matu maapple na menginevyo, kuna vigari maalum wanachumia vile ndio an-nauraj. Lidarsi al-ghalla, kwa ajili ya ndio ile nilosema kule kufikicha mazao, kufikicha yale vile vilivyopatikana katika mazao. Ufikichaji tunasema ni ule mpunga, kama mpunga sisi kupiga huku tunapiga kutumia marungu, wenzetu tunatumia dars kufikicha kwa mashine. Wa fi tahun, na katika tahun min at-tahinati, unga ule katika masuala ya unga haya kuponda ponda, litahaniha, kwa ajili ya kuponda kwake vile vile. Wakadhalika yajuru al-ajilat, ajalatin, wanaburura ajalatin maringi, alhamli au kwa lugha nyingine marikwama, kwa sababu na ajalati lina maana ya marikwama vile vile, maringi wote wanatumia. Kwa moja katika maana zake ni marikwama, marikwama alhamli thaqila, mizigo mizito. Vile vile kuna marikwama ya kubeba mizigo mizito, kwa mfano kama mizigo ile ya vyakula, mizigo ya magunia yale yote yanatakiwa yapatikane, ndo ajalati yale. Kwa vile ajalati kwa maana maringi, kwa maana ya marikwama. Fa huwa nafi'un jidda, kwa vile pana manufaa makubwa, wanaleta manufaa makubwa. Wala tanarkabu, wala hatumpandi huyo thauru, ng'ombe dume sisi, kama narkabu alkhayla, kama narkabu alfars. Khayla bi maana faras, wala hamira, hamir maarufu jamu ya himar, wote mnamjua himar. Lianna silsilata dhahrihi bariza, kwa sababu ile silsila ya mgongo wake uko wazi, silsila ule mtiririko, silsila ya mgongo wake uko barizatun, uko dhahira, uko wazi kabisa. Fala nastarihu fil julus, hatupati raha, hatustarehe katika kukaa, idha rakibnahu, tukimpanda huyo ng'ombe. Kwa ajili hiyo tunakuwa hatuwapandi hawa migongoni. Hiyo moja, lakini huko hawapandi kwa sababu hiyo. Huko watu hawapandi kwa sababu ng'ombe hawana ubavu, hawana nguvu za kubeba viumbe binadamu.
Migongoni mwao, na wengine hawapandi tu, hakuna mazoea hayo. Wa hakadha, punda ndo aloumbwa min ajli dhalik. Hiyo ni katika darsa ya rabi ya Athawr insha Allah. Nasu ila dhalika almakan, in kana fihi sual fal insan falyasal insha Allah.